Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu.
Ale mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Rais Ruto kuweza kusema kuna pepo chafu nchini Kenya. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameweza kusema kuna pepo chafu nchini Kenya, pepo ambayo inaonekana ama pepo ambayo inaonekana kuweza kuwasumbua Wakenya haswa kwa mambo ambayo anazidi kuyafanya. Basi ile pepo inaingililia Wakenya na kuweza kuwafanya waweze kupinga miradi yake, hata pesa zile ambazo anazitenga, zile bilioni zake. Basi inaonekana wananchi wanazidi kuzipinga zaidi na zaidi, na kana kwamba ni pepo ambayo inafaa iweze kuombewa, pepo ambayo inaonekana imekuja nchini Kenya kuweza kupinga, na ni pepo ambayo pia ameweza kusema ni pepo iko na nguvu zaidi na zaidi, imeonekana kuweza kuwapinga ama kuweza kuwashinda nguvu wale mabishop ambao waliweza kukataa zile pesa ambazo aliweza kupeana. Ameweza kuongea haya akiweza kusema basi watu waweze kumheshimu, yeye ni rais na ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kuangalia na kuona wananchi. Basi huenda kuna pepo ambazo zinazuia maendeleo, pepo ambazo zimeingia haswa humu nchini Kenya ambazo pia zimewashinda mabishop, na kuweza kusema ni Mungu tu anaweza kutuondolea hii pepo ambayo imeweza kuingia nchini Kenya. Aliweza kuongea haya ambapo alikuwa anagundua kiwanda cha Chandali ambacho ni kiwanda ambacho aliweza kukitenga ama kuwatengea wananchi, na kuweza kusema ni kiwanja ama ni kiwanda ambacho kitawasaidia sana wananchi, ijapokuwa kuna hii pepo ambayo imepinga bado kiwanda hiki kinachozidi ama kinachozidi kuenea zaidi na zaidi. Aliweza kuongea hayo ukikumbuka Rais Ruto ni mtu ambaye amekaa ushukani ama amekaa kwenye serikali huenda huu mwaka wake wa tatu, ambapo inaonekana maneno mengi aliweza kuahidi wananchi anaonekana kutotimiza, ili hali kwenda kukimbililia siasa ambazo hazina maana na kuweza kuwalaumu wabunge ambao waliweza kusimama na yeye. Haya ndio mambo ambayo Rais Ruto aliweza kuyasema kuhusu ile pepo chafu.
Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely.
Yaani pepo ya kupinga kila kitu.
Hivi juzi akiwa upande wa Kisumu basi aliweza kuongea mambo mengi na kuweza kusema basi huenda pia hii pepo imeweza kuingia wabunge ambao wanaonekana kuweza kumharibia jina zaidi na zaidi na kuweza haswa kumnyoshea kidole Rigathi Gachagua ambaye anaonekana kuweza kumtimua zaidi wakiwa na Kalonzo Musyoka. Ameweza kuwanyoshea kidole na kuweza kusema kana kwamba ni wakati ambapo wa kufanyia wananchi kazi na si wakati ambapo ya kuleta mapepo ambazo zinapinga kila jambo ambalo anazidi kulileta. Aliweza kuongea na kuonekana kuweza kumsuta Rigathi Gachagua ambaye alikuwa kwenye NTV hivi majuzi na kuweza kusema televisheni ya NTV basi huenda inatoa siasa ama inatoa habari ambazo ni za porojo, ambazo hazina Ukenya, ambapo Rigathi Gachagua, kumbuka Rigathi Gachagua ni mdogo wa rais former ex ambaye aliweza kutimuliwa na the Senate na baadaye koti ikaweza kumtimua, na basi anaonekana kuweza kujitimua kuweza kukabiliana na huyu Rais Ruto mwaka wa 2027 ambapo inaonekana Rais Ruto huenda anauoga zaidi na zaidi kana kwamba akijua mpinzani wake huenda akajikusanya na kuweza kumbandua mwaka wa 2027. Aliweza kuongea maneno mengi zaidi na zaidi akiweza kuambia wananchi kana kwamba ni wakati ambapo wanatimiza miradi ama miradi ambao ama maneno yale aliweza kuambia wananchi, vijana, wa mama na wababa, basi ni wakati atatimiza yale mambo ambayo aliweza kuyaambia. Ameweza kuambia wananchi waweze kuwa na utulivu kidogo kana kwamba kuna mambo ambayo anashughulikia. Aliweza kuongea haya maneno alipokuwa anaongea na wananchi upande ule.
Maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo, ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Sisi tunataka kuwa ndugu moja. Kama mtu ako na mawazo akuja achangie hapa ndani.